Kodi mnazolipa ni rasilimali muhimu zinazotumika kugharamia miradi ya maendeleo, kuboresha huduma za kijamii na kuongeza ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Bila michango yenu ya kila siku, serikali isingekuwa na uwezo wa kutoa huduma muhimu kwa wananchi na kuweza kujenga miundombinu na kufanikisha malengo yetu ya kiuchumi. Labda kwa sasa hivi mnaona ukiangalia miundombinu mingi inajengwa, kwa nyinyi walipa kodi nafikiri mkiona yale majengo au madaraja mnakuwa mnafikiria zaidi na mnaelewa zaidi kuliko mtu ambaye halipi kodi. Na ndio maana sisi tukiwaona walipa kodi, mkiona yale madaraja yamejengwa, tunasema mtunze miundombinu, mfanyeje? Mlipa kodi hawezi kukubali miundombinu kuona inaharibiwa, kwa sababu anajua ikiharibika miundombinu tunarudi tena kwa mlipa kodi, saidieni kulipa ili tujenge miundombinu. Kwa hiyo sisi kwa namna ya pekee kama TRA, kama sehemu ya serikali, tunawashukuru wafanyabiashara jinsi kodi yenu mnavyoitoa inaisaidia serikali kutoa huduma zake za msingi ambazo katika jamii zinahitajika sana.
Tumewaita leo kwa lengo la kuwashukuru kwa namna mnavyojitoa kuchangia mapato ya serikali. Kwa mwaka wa fedha unaoishia 2023/24, mkoa wa Dodoma ulipangiwa kukusanya shilingi bilioni 164.5. Hata hivyo, mkoa ulifanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 165.4 ambayo ni sawa na ufanisi wa asilimia 100.6. Mafanikio hayo hayakuja kwa bahati au miujiza, ni kutokana na uwajibikaji wenu katika kulipa kodi ya serikali kwa wakati. Hata mwaka huu wa fedha 2024/25, takwimu zetu za makusanyo kwa miezi mitano, kwa maana ya kuanzia Julai mpaka Novemba, ziko vizuri sana na kwani tumefanikiwa kuvuka lengo kwa kipindi hicho. Ndugu wafanyabiashara, nitumie fursa hii kutoa shukrani kwa kila mmoja wenu kwa kujitolea kuhudhuria kikao hiki.
Tuombe moja hizi fedha zinazotoka kwa ajili ya kusaidia wafanyabiashara wadogo kuinua. Kwanza tuwasajili yaani wawe kwenye register ya TIN number, lakini vile vile tuwape elimu ya kuanza kulipa kodi. Tukianza mwaka huu na mfanyabiashara mdogo tukawapata 100,000 kwa mkoa wa Dodoma, wakaanza kulipa mwaka huu, mwaka kesho kiwango chake kinapanda.